Kuna baraka tele lakini zimefungwa na kutokusamehe. Ili kusudi uweze kutimiza kusudi jipya la Mungu ni lazima usamehe. Ili kusudi uweze kutimiza kusudi jipya la Mungu ni lazima usamehe. Na leo tumeshasamehe, tutamwona Baba yetu wa mbinguni. Kusamehe kuna kuvishwa taji. Katika kusamehe kuna kuvishwa taji, kwa sababu huwezi ukavishwa taji kama hujasamehe. Huwezi ukavishwa taji kama hujasamehe. Kusamehe ni kitendo kigumu sana. Mahali ambapo pameshindikana, mahali ambapo roho inauma, mahali ambapo unasema mimi, kumbe wameona kwamba kuna muujiza. Ukisamehe kuna muujiza wako. Shetani anakuzuia, anasema usimsamehe huyo, huyo mtu mbaya sana huyo. Huyo ndio aliyeharibu maisha yako, anakupangilia, anakupangilia, anakupangilia. Kumbe anataka kudanganya. Wewe ni wa thamani. Piga makofi, wewe ni wa thamani. Lazima umfahamu adui shetani. Sikwambii mtu mwingine anasema mama leo amesema tusamehe, basi mimi leo nitakwenda yani kumwambia yule mtu nilimwambia basi mimi na wewe basi nitaenda kumuomba msamaha. Sijakwambia hiyo, nimekwambia mtu. Unaweza ukachomwa sindano ukanywa madonge, saa nyingine ni laana ya kutokusamehe. Ukisamehe tu unashangaa umeshafunguka, umewekwa huru. Haleluya. Na laana inatembea kizazi hadi kizazi. Hujawahi kuona baba ana hasira na mtoto ana hasira na mjukuu ana hasira na kilembo ana hasira? Nini? Kizazi cha tatu na cha nne. Kwa nini sisi tusivunje hiyo laana tukawa huru? Haleluya. Hasira inachonga kaburi. Inaweza kachonga kaburi ukatumbukia mwenyewe na wale watu ambao umewaona wewe, Mungu akawanusuru. Haleluya. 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 Piga makofi. Unaposamehe ni tendo dogo, lakini mbingu na kuzimu inashangaa, inakustajabu kweli kweli kwamba kwa nini wameweza kusamehe. Hebu leo samehe na kusahau. Ufunue sura yako mpya. Sura yako sio hiyo, wala uliyokuja nayo asubuhi sio hiyo. Sura ambayo ni ya kwako ni hiyo. Sasa baada ya kusamehe umekunjuka, baada ya kusamehe moyo wako uko huru, baada ya kusamehe utamwona Bwana, baada ya kusamehe.